Kidogo sana na watachukua nchi. Huu ni unabii. Naposimama kumtumikia Mungu, mimi sio CCM, sio kafu, sio nani. Nasimama na maagizo nani? Maagizo ya Mungu. Kwa CCM, kama mnaniangalia, msibweteke mkajidanganya kwamba mtatawala mpaka miaka 2050. Hamna. Ngoma yenu itaanza kuchemkia pale 2065. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, haya ndio Mungu alionifunulia na huu ndio unabii. Kwa hiyo tendo hili la imani nimemwapisha Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwa njia ya ulimwengu wa roho kiimani. Kiuhalisia tusubiri siku ya nini? Ya tarehe 28. Na niomba Tanzania, siku ya tarehe 28 mumiminike kwenye vituo vya kura, mkapiga kura, pigeni kura, mkamwangalia rais nani, mgombea ambaye amefanya kitu na vitu vinaonekana, huyo ndiye mgombea. Na bahati nzuri Mungu ameshanionyesha ni Magufuli mwenyewe. Mkampe kura za ndio. Kajenga barabara kila mitaa, kila kona, tunaona maendeleo ni mazuri. Maendeleo ni mazuri. Mahospitali, watoto wetu wanasoma bure, serikali ya awamu ya 5 imetulipia ada, na naamini ifikapo ndani ya miaka 5 ya Magufuli inayokuja, ile mitano mingine, Rais Magufuli, serikali hii shilingi ya Tanzania itapanda thamani. Kwa hiyo Kenya, Rwanda, Burundi na wapi wapi, Tanzania hela yetu itakuwa juu kuliko wao. Mnisikilize mimi. Mimi ni nabii. Haijalishi maneno yenu, mnitukane, mnibeze, lakini neno la Bwana nimeshasema. Mnaweza kunikataa mimi. Mchungaji wewe mwenda wazimu, sawa, mimi ni mwenda wazimu. Lakini Mungu ananitumia kwa viwango. Watu wanafunguliwa kwa viwango. Watu wanapandishwa milima. Yesu anawapigania. Kwa hiyo wewe ukiniona mimi nimeruka na akili sawa tu. Lakini una uwezo wa kunipinga mimi, ila huwezi kuzuia neno la kinabii lisitimie. Kwa hiyo Rais Magufuli ni rais ajaye awamu ya 6 na atapata asilimia 94. Mimi ndiye mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana na nabii mbalimbali kwenye nchi nimetabiri na nje ya nchi. Hakuna nabii mwingine ambaye atasimama kwa habari habari. Ijapokuwa kuna manabii ambao wanatokea hapa Tanzania wakiwa nimetabiri, kwa sababu wana hela nyingi, wana mali nyingi na watu wengi, watatumia unabii huu kwa makanisa yao. Subiri Jumapili muone. Jumapili subiri muone. Watainuka wengine, Magufuli atashinda asilimia 94. Maana kwa sababu wana fedha na mali, wanaweza kupublish vyombo vya habari haraka haraka sana. Lakini wanakopi kwangu.
Mtumishi wa Bwana, nami nalo jambo la kuongezea hapa.
Ndio. Ndio.
Ili jambo ulilofanya ni jambo la kiimani, kwa sababu maandiko anasema hivi: mpenzi Gayo nikupendaye, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya kama roho yako ifanikiwavyo.
Sawa. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maana mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho. Yes.
Na hili jambo ulilofanya ni jambo la kiimani, maana mafanikio ya mtu yeyote yanaanzia katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Yes.
Na jambo hili uliofanya kwa imani kwa kumwapisha Mheshimiwa Rais, wengine wanaweza kuchukulia habari ya mwilini kwanza, lakini wewe ufunuo uliopata ni katika habari ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo jambo hili limefanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wengi wafanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawajafanikiwa. Kwa hiyo ufunuo huu ni ukweli na ni bayana na ni kweli. Mtumishi wa Bwana, nabii.
Waswahili wanasema hivi, Waswahili wa Tanzania wanasema hivi, hiyo imeisha.
Ndio mtumishi wa Bwana.
Imeisha hiyo.
Ndio.
Imeshaisha hiyo. Sasa subiri majibu. Na waliojipanga kuharibu amani ya Tanzania tayari za kukamatwa. Shalom shalom. Kuna swali? Nani mwenye swali? Una swali unavyojifikiria? Mwandishi leo una swali? Uliza.
Ni awamu.
Swali langu ni moja. Kwenye utabiri wa mwaka 2040, chama ambacho umesema kitakuja kuitoa serikali ambayo itakuwepo wakati huo, hicho chama kitatengenezwa wakati gani?
Aha, hicho chama hakitaanza. Wani 2020 kuna miaka 10 nyuma ndio kitaibukia hapo. Kwa Chama cha Mapinduzi, serikali hii itaanza kutolewa mwaka 2035. Sasa na ngapi? Hapo kwanza bahati nzuri 2035 yule rais aliyetawala atakufa kabla hajamaliza muda wake.
Chama ambacho kitaanza miaka 5 kabla ndipo ambacho kitachukua nini? Madaraka kuongoza nchi. Lakini hiki chama pinzani kinatakiwa kiyaenzi mapenzi ya Mungu na kutambua thamani ya Watanzania, kwa sababu kuna mtawala ambaye atainuka asiye na upendo na Watanzania. Maana hata huyu mtawala ataingia kwenye Chama cha Mapinduzi kweli, lakini atakuwa na shinikizo la watu ambao watamgharamikia ili kuwashawishi watu kwa fedha achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya nini? Ya Muungano wa Tanzania 2065. Sasa huyo sasa atakufa kabla muda, sababu Watanzania watesa, ataiba mali, atafanya mambo mbalimbali, na nchi yetu hii itaingia kwenye walakini. Lakini hawa watu sasa baada ya kuondoa huyu hivi vyama pinzani, kwa sababu ni kimoja tu na atakayetawala ni mtu mdogo sana, tena ni mwanafunzi, ni mwanafunzi 2000 na ngapi? Sio uliowasikia hawa, sio uliowasikia hawa, hawa watanipumba, wala hamtakaa moja kutawala pale, umeelewa? Hakuna, yaani wote hao hamna, hakuna. Na ninajua kuna watu ambao wametoka wameshakufa tayari, hadi majina yao nayo. Mungu ni wa ajabu sana. Tuendelee kuombea nchi yetu amani. Tumhitaji sana Mungu asimame kwa ajili yetu, lakini ndio unabii tumeshamaliza. Wapendwa, hayo niliyoyasema ni maono ya ufunuo ambao Mungu amenifunulia. Gwajima atashinda Kawe. Bishop Gwajima atashinda Kawe. Lakini ushindi wake yani atashinda. Atashinda sana. Sababu Bwana amemkusudia. Upinzani mkubwa sana. Msione hivi pale Kawe. Yaani Mungu ameonyesha upinzani mkubwa sana. Lakini wapinzani wake watanyong'onyea, watalegea. Gwajima pia atapigwa kwa na malaika. Malaika ukienda pale tu macho anabadilisha macho yale. Gwajima, Gwajima, Gwajima. Oh, Gwajima pia. Alafu watu wakae wana baraka kweli, watu wakae wana neema sana. Wanamchagua sababu Gwajima. Umeelewa? Kwanza watafunguliwa ni mapepo watapona bure. Wagonjwa bure. Na Gwajima ni mtu wa watu. Umeelewa vizuri? Pale kuna msaada wa kutosha. Muda mwingine Gwajima watu washangaa. Kachukua ndege zake pale. Umeelewa? Ataingiza tu, ataanza kutalii na watu tu mtaa mbalimbali mle mle. Wana neema nzuri sana. Kumchagua Askofu Gwajima ni kujichagulia baraka kwanza. Kawa itarogwa tena, mele itaonjwa tena. Sababu anapotawala mtu wa Mungu kuna neema. Kwa mfano sasa hivi Rais Magufuli. Magufuli ni mtu wa Mungu, anamcha Mungu. Umeona sasa kuna uchawi unaendelea ndani hapa nchini hapa. Sasa kuna wizi, sasa kuna. Sasa Gwajima akiwa mbunge. Na tuangalia vile vile hata pale anaelia hapa Kibamba tu. Hayo yote yatakwenda na Mungu atatenda. Wapendwa, tarehe 28 wote mkapige kura. Muhakikishe mnampa Magufuli tena kutimiza unabii. Shalom shalom. Watu wakawe Gwajima kama kawaida. Barikiwe sana. Mambo yafuatayo. Mimi Rais wa Jamhuri ya Tanzania,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, awamu ya tano, ambaye ni mgombea awamu nyingine ili niweze kuwa rais kwa miaka 5 mingine.
awamu ya tano, awamu ya tano, ambaye ni mgombea awamu nyingine ili niweze kuwa rais kwa miaka 5 mingine. Ee Yesu, ninakuomba.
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 Mbele zako nitawatumikia Watanzania kwa moyo wote, na nitaendelea na ule uaminifu wangu wa kuwatumikia wananchi.
Mbele zako nitawatumikia Watanzania kwa moyo wote, na nitaendelea na uaminifu wangu wa kuwatumikia wananchi.
Nitawakomboa akina mama wajane, wazee, maskini na wanyonge wote, kama jinsi nilivyowatumikia kwa miaka 5.
Nitawakomboa akina mama wajane, wazee, maskini na wanyonge wote, kama jinsi nilivyowatumikia kwa miaka 5.
Ee Bwana, ninakubali kupokea kijiti hiki cha kuwa rais awamu ya 6.
Ee Bwana, ninakubali kupokea kijiti cha kuwa rais awamu ya 6.
Ninakuahidi Mungu, kama nilivyoanza nitaendelea, kama nilivyoanza nitaendelea.
Ninakuahidi Mungu, kama nilivyoanza nitaendelea, kama nilivyoanza nitaendelea.
Mimi
Mimi Joseph Magufuli ninakiri ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu.
Joseph Magufuli ninakiri ya kwamba wewe Mungu ni mwaminifu. Ninaamini nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
Ninaamini nitashinda kwa asilimia 94, 94, 94.
Nitashinda kwa asilimia
Nitashinda kwa asilimia
94 94. Ee Mungu, ninakubali kuwatumikia watu wako wa Tanzania awamu nyingine. Nyosha mkono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninamuweka mtumishi wako wakfu kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamwapisha kwenye ulimwengu wa roho kuwa rais kimwili ifikapo mwaka 2020 na tarehe ile tarehe 28 ya mwezi wa 10. Wewe Mungu, kama jinsi ambavyo umeniagiza, ninamleta mbele yako. Ninasimama kinyume na maadui waliojipanga ili kumshambulia, ili kumbeza na matukano ambayo wanamtukana usiku na mchana. Leo nayafuta. Wewe Daktari Magufuli, leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 2020 ninakutangaza kuwa mshindi kwenye ulimwengu wa roho, kuwa rais wa Watanzania kwa miaka mingine mitano. Yale ambayo ulioyaanzisha ukaendeleze, na ule upendo ulionao kwa Watanzania ukaendelee. Tazama ya kwamba Watanzania wanakuhitaji wewe kuliko wewe unavyohitaji wao, kwa sababu wameona utendaji wako. Na leo ninakusimika rasmi kuwa rais awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mungu, ninamwapisha mtumishi wako kwa niaba ya mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi pale Zanzibar, Mheshimiwa Mwinyi. Ninamwapisha na kumweka wakfu kuwa rais wa Wazanzibari. Yesu wa neema, Yesu wa mamlaka. Ninamwapisha mtumishi wako Bishop Gwajima kuwa mbunge wa jimbo la Kawe. Ninampaka mafuta haya ya Roho Mtakatifu kama jinsi Mungu ambavyo umeniagiza, nami ninatii na ninaachilia neema na baraka na ushindi wa kishindo. Yesu wa rehema, Yesu wa mamlaka, asubuhi ya leo ukasimame kwa ajili yake, ukamtetee, ukamwinue kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtumishi wa Mungu, ninakuombea, nimeomba kwa niaba ya rais. Yaani sio wewe ndio rais. Wewe umekuwa ni kifaa cha maana ni maelekezo ambayo Mungu amenipatia ili kwamba nipake mafuta Roho Mtakatifu awe rais awamu ya ngapi? Ya sita. Kwa wewe
Na mheshimiwa.